Nathif Jama amewataka viongozi wa kaunti hiyo kuhubiri amani ili kuwafikia maendeleo kwa wananchi. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Faith Wangari ni kwamba gavana huyo amesema uwiano ndio ngao pekee ya maisha ya vizazi vya kesho.
Akilipongeza bunge hilo, Gavana Nathif alisema ushirikiano huo umewezesha utoaji wa huduma bora kwa wakazi kwa miaka 3 iliyopita.
Mine is to congratulate ourselves, our great assembly team headed by our able speaker, the members of the House, the staff headed by none other than our able clerk to the assembly. And for that matter, one person I must really thank, that is the contractor.
Spika wa bunge hilo Abdi Idle ameangazia changamoto walizozipitia sasa, akieleza kuwa mageuzi haya ni hatua ya kuendeleza uongozi bora. Isitoshe, Spika Idle amewataka wawakilishi wadi kuheshimu uongozi wa sasa wa kaunti.
From the ashes of 2021 to a chamber of dignity in 2025, the Garissa County Assembly stands as a beacon of resilience, reform, and renewed purpose. We are building not just structures, but also public confidence. We are writing not just laws, but we are leaving a legacy. And we are shaping not just policy, but the future of Garissa.
Mwakilishi wadi wa Dadaab Mohamed Abdi Farah amesema kuwa jengo hilo ni taa iliyong'aa, akiashiria mwamko mpya wa Garissa. Semi zilizoungwa mkono na mwakilishi wadi wa Garissa mjini Hussein Mohamed.
Mheshimiwa Gavana, imeonekana wazi kwamba umefanya kazi mzuri na kila mtu amejionea siku ya leo, lakini tunataka uongozi maradufu uhakikishe kwamba si hii iwe ya mwisho kwa kusaidia assembly ya Garissa.
Faith Wangari, TV47 Nairobi.